Naamini watumishi wa Mungu wako tayari kwa ajili ya kutoa huduma.
Ulipanda mti mzuri ukategemea kuvuna matunda, ila mti wenyewe umezaa miba na michongoma. Uliwekeza muda na mali ukamwagilia ukitarajia, matarajio yamekuwa sio, sasa mbolea nitarajia mabadiliko, labda kesho mti utazaa. Sasa imekuwa kinyume, mti wako mwenyewe. Ukikumbuka
Niombe kusoma neno la Mungu ambalo litatutia nguvu na kutuimarisha. Wakati wote tumezungumza mara nyingi tukasema kwamba kuomboleza kwetu wa Kristo tunaomboleza tukiwa na matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote tuomboleze tukiwa na tumaini ya kwamba Mungu ndiye aliyetupa mtoto huyu kama zawadi na yeye ndiye aliyemchukua. Kwa hiyo Mungu ataendelea kubaki kuwa Mungu. Lakini tumaini letu wa Kristo ni kwamba tunalia, lakini tunatumaini kwamba mtoto wetu amelala, tutaonana naye tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo sasa niwaombe kabisa tujitie nguvu, tujitie nguvu. Ukilia ulie kwa matumaini na sio kulia yani kule kupitiliza. Unalia ukiwa na tumaini, ndio lazima tulie, lakini tunalia tukiwa na tumaini na ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 46 anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Beti la mwisho tuliloimba katika wimbo huu linasema kwamba duniani huku tuna taabu nyingi, Taabu ni kama misiba, ni huzuni, ni misiba kama hii, lakini sisi Wakristo tunaambiwa tujitie nguvu, kwa sababu Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko katika majonzi, maumivu na sitofahamu, lakini bado Mungu anaendelea kuwa Mungu kwetu. Lakini bado tunaendelea tuomboleze tukiwa na tumaini, lakini tunamuomba Mungu, tumsii Mungu awe msaada wetu, awe nguvu yetu, awe ngao yetu. Katika nyakati hizi ngumu, ni nyakati za kumwambia Roho Mtakatifu, wewe ndio faraja ya kweli, nisaidie, nitie nguvu, niwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari hii ya kumpumzisha mtoto wetu na ndugu yetu, niwaombe sana familia, niwaombe sana tujikaze na tuwe na tumaini, tuwe na moyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na moyo mkuu kabisa, tumwambie Mungu, wewe ndiyo kimbilio, wewe ndiyo msaada katika hili hatuwezi. Tutie nguvu, tusaidie. Tukiwa tunalia, tulie tukiwa na tumaini ya kwamba mtoto wetu amepumzika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tujitie nguvu kabisa, kwa imani kabisa kama Wakristo, ya kwamba mtoto wetu amepumzika. Na kwa safari hii sasa tujitie nguvu ili tuweze kukamilisha hili lililoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe Mchungaji Pinga, umshukuru Mungu ili tuweze kuruhusu taratibu zingine ziendelee.
Kwa ajili ya sana wakati huu tuliofikia sasa, mtoto wetu uliyetupa yupo hapa ndani, nasi kama ndugu, jamaa, wazazi tunahuzunika, tunahitaji faraja kutoka kwako. Hatuna faraja nyingine kutoka mahali pengine popote isipokuwa ni kwako tu Mungu. Wewe ndiyo faraja yetu. Kwa njia ya Roho wako Mtakatifu tunaomba umfariji baba, mama, ndugu zake, ndugu na marafiki wengine wote na kanisa, kwamba faraja yako Mungu tunahitaji, faraja ya Roho wako Mtakatifu, ili tupate kuchukua msiba huu kwa tumaini, tukijua kwamba mtoto wetu huyu amelala na siku moja atafufuliwa katika wafu, atakuwa hai naye tutakutana pamoja naye. Mungu wetu wa mbinguni, naomba ukutane na kila mmoja wetu aliyepo mahali hapa ambaye amejazwa huzuni, lakini ubadilishe huzuni kwa furaha, kwa sababu wewe unampokea kwako mbinguni. Baba, tunakabidhi yote mikononi mwako, tunazikabidhi ratiba zote zilizo mbele yetu zifanyike chini ya uongozi wako, uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Tupe uvumilivu, tupe kusikia wewe sauti yako inayokunong'oneza, sauti ya pekee kabisa imnong'oneze kila mmoja wetu, ili apate kupata faraja ya kweli, na tutulie bila kulia, na kama tunalia tulie basi tukiwa na matumaini ya kwamba mtoto wetu amelala. Tusilie kama watu wengine wasiokuwa na matumaini. Sisi kama Wakristo tujue ya kwamba tuna matumaini, mtoto wetu amelala na siku moja atafufuliwa mbinguni. Tunaomba haya na kuamini katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tutatoka pale nje tusubiri taratibu zingine zikiendelea.
Kwa Mungu nitashinda, nitakaza mwendo nifike. Nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu aniniambia, kimbia kukawia, hakuna faida. Macho yangu mlangoni pako, niongoze, nipe nguvu, neno wako unishike nisianguke. Najiona kuwa mnyonge, nguvu ikwako. Neno lako e Yesu linanipa
Mwili tumekwisha kuupokea. Ratiba iliyoko mbele yetu ni kwa ajili ya kupata chakula watu wote mahali hapa. Basi niombe ile kamati ya chakula kasi ya kutosha. Wakati wanaendelea kujiandaa, nikaribishe yale makundi ya salamu za lambilambi, karibu tujiandikishe mahali hapa. Tunatarajia zoezi hilo la salamu za lambilambi litakamilika mahali hapa. Kule kanisani ni ibada tu itaendelea, na mahali hapa wakati mwili utakapotoka pia watatoa wachungaji nafasi kwa ajili ya watu wenye dharura ambao hawataweza kufika kule kanisani, lakini wengine wote tutaenda kuaga mwili wa kijana wetu kule kanisani. Ratiba yetu imekaa namna hiyo. Basi karibuni tuendelee kujiandikisha hapa kwenye meza, na wale wanaohitaji kusaini kitabu chetu cha wageni karibuni pia kwenye meza yetu hii. Mwenyekiti na kamati yako, kamati ya chakula, naamini tunawategemea ninyi ili ratiba yetu iweze kwenda vizuri. Asante studio, niombe nyimbo za maombolezo ziendelee.
Jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Lipo njiani, mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga, dunia makali kama moto, najua nitatoka kama dhahabu. Oh, nishike mkono nisizame.
Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo uliye hai, tunashukuru sana kwa ajili ya riziki iliyoandaliwa kwa ajili yetu. Tunaomba uibariki, uitakase, tunapoenda kuitumia ikatufae katika miili yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
Asante kiongozi kwa ajili ya sala, kwa ajili ya chakula. Niombe utaratibu ufuatao. Niombe meza kuu tatangulia kuelekea kwenye buffet iliyoko mbele yangu hapo. Meza yote hii tutaelekea pale kupata chakula, na baada ya hapo Sahihi. Wengine tutulie zile ile mistari mingine ya kufuata. Hatuna haraka ya kuwa na watu wengi kwenye mstari. Mr. Thomas, naomba tuwasiliane kwanza kabla hujanyanyua. Sogea mahali hapa. Kwa buffet 5 utanyanyuliwa tu kwa wakati. Kamati ya chakula naomba tujipange vizuri kuhakikisha watu wananyanyuka. Hatuna haja ya foleni kubwa. Endelee kupata chakula. Mchungaji, kisha kwenye eneo ili mtu aweze kuhudumu, itapendeza. Ongeze kasi ya kutosha, ongeza kasi ya kutosha. Naamini buffet zote mnasikia sauti hii, ongeza kasi. Na kamati ya chakula turahisishe sehemu ya kupita. Hapo nyuma naona sehemu inakuwa finyu, watu wanachelewa kutoka. Naona wanakamati mko pale, basi ndio izingatiwe pia. Tunaendelea kupokea makundi mbalimbali kwa ajili ya salamu za rambirambi. Karibu. Ongeza kasi, ongeza kasi.
Tutaimba wimbo namba 430 wakati mwili unafika mahali hapa. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, kuona pa kujificha mkononi mwake, unificha, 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 adui hatani.
Unificha, adui unificha, unificha mkononi mwake. Aliyeuza vyote vipata, unificha, unificha mkononi mwake, unificha, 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 adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake, nishipo, shipo duniani ni tufani daima. Anilinda rohoni nitaunificha, adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake, unificha.
Unificha adui hatani. Unificha mkononi mwake. Mungu wetu mwema, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Leo ni siku ambayo imekupendeza sisi kukusanyika katika familia hii kwa sababu ya kuondokewa kwa mpendwa wetu. Tunakushukuru kwa yote. Zaidi sana Mungu, wakati huu tunahitaji faraja ya kwako. Mioyo yetu imeinama, mioyo yetu imetanda giza kubwa. Mioyoni mwetu tuna maswali mengi, lakini tunafarijiwa na neno lako ya kwamba, naomba tuketi, tuwe na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu ambaye Mungu mwenyewe amependezwa kumtoa katika maisha haya. Kabla hatujaendelea na taratibu zingine, naomba niseme mambo machache. Mungu alitupa mtoto huyu kama zawadi, na yeye ndiye aliyemchukua. Katika yote, katika majonzi tunayopitia, katika huzuni tulizo nazo, hasa familia na sisi sote tulioumizwa na kuondokewa kwa mpendwa wetu, tutambue ya kwamba katika yote Mungu anabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Majira yote, katika nyakati zote, Mungu anabaki kuwa Mungu. Na kwa sababu hiyo sasa tujishike, tujitie nguvu, tuomboleze tukiwa watu wenye matumaini. Nimeyasema hayo mapema kabisa. Familia na sisi tuliowakimbilia wapendwa wetu, tuomboleze tukiwa tunatumaini ya kwamba mtoto wetu amelala na siku moja tutaonana naye tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi kwa wakati huu ninajua taratibu zingine za ibada zitaendelea pale kanisani, na hapa tutatoa nafasi chache kwa ajili ya heshima kwa salamu za rambirambi kwa watu ambao hawataweza kufika kanisani, na tunatamani salamu zote za rambirambi ziishie hapa. Tukifika kanisani tutakuwa na ibada na baadaye tutaenda kupumzisha mwili wa mpendwa wetu kule malaloni. Kwa hiyo sasa niwaombe, lakini pia tutapata nafasi kwa yule tu ambaye hataweza kufika kanisani, kwa yule tu wale wachache ambao hawataweza kufika kanisani watapata nafasi ya kuaga. Wachache, familia na sisi sote tuliowasindikiza wapendwa wetu, ninaomba tuungane kanisani na tutaaga kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi hii sasa naomba nimkaribishe MC aendelee na taratibu za rambirambi.
Asante. Basi kama ratiba yetu ilivyo, muda wetu si rafiki, tunatamani kwenda kwa kasi ya kutosha. Niombe studio basi kisemeo kikae vizuri. Niombe kabla ya vikundi vile vya salamu za lambilambi, nitambue tu makundi ya viongozi mbalimbali ambao tunao mahali hapa. Nianze kama mkuu wa wilaya yupo kati yetu au mwakilishi, basi anaweza akasimama tu akapungia mkono, tutatambua uwepo wake. Ofisi ya mkuu wa wilaya. Nitambue mheshimiwa mbunge anayetetea nafasi hiyo kwa Chama cha Mapinduzi kama yupo. Asante. Nitambue, asante. Nitambue watumishi wote wa serikali waliopo, tunatambua uwepo wenu. Vile vile asante. Basi kwa nafasi ya pekee kiongozi, tuwapungie mkono waombolezaji. Asante sana. Kwa nafasi ya pekee natamani kuwaona, basi tusimame. Asante, tulie. Nitambue jopo zima la ndugu na jamaa wote ambao tuko mahali hapa, tunaweza kusimama na tutambue uwepo wenu kwa pamoja. Tupungie tu mikono ndugu na jamaa wote. Asante. Na kundi la mwisho nitambue kabla kundi jingine halijatoka, basi natamani tuwe jirani mahali hapa. Basi kama una chochote taomba utakabidhi kwenye familia. Natamani tutumie muda wetu vizuri kabisa. Basi katika makundi haya tutaongozwa na kundi la Simio Hisa. Napomaliza kutamka naamini watakuwa wanasogea mahali hapa. Simio Hisa. Baada ya hapo wataalamu wa kata ya Misungwi, dakika chache iwezekanavyo.
Asante sana. Kwa niaba ya mwenyekiti wa Simiyu Group nimekuja kumwakilisha kwa sababu naye hayupo kwa shughuli maalum. Sisi kama Simiyu Hisa tunasikitika sana kwa mwanachama mwenzetu kupatwa na msiba huo, ambaye katika grupu letu yuko namba 39. Kwa sababu zetu tulivyo navyo hapa hatutatoa chochote, lakini tutakuja kuwatembelea baada ya kukusanyika, tutafanya na tutawatembelea. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Mimi kama katibu katika kikundi cha ushirikiano wa kina mama Mwamanga, tumekuja kwa ndugu yetu au mpendwa wetu mwanakundi mwenzetu kumpa pole.
Asante. Nikaribishe Tuaka Group, karibu. Tuaka karibu. Maafisa usafirishaji wajiandae.
Ndugu Muganyizi ni mwanachama mwenzetu, kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kutoa mkono wa pole kulingana na kanuni za kikundi. Asante.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Wasalamu alaikum. Poleni sana ndugu waombolezaji. Kwa majina naitwa Vincent Wana, ni afisa mtendaji wa kata ya Misungwi. Kwa niaba ya wataalamu wote wa kata ya Misungwi, tunaomba tutoe pole zetu za dhati kwa Mr. Muganyizi na familia pamoja na wanandugu wote. Lakini sisi Bwana Muganyizi ni mheshimiwa diwani wa kata yetu, lakini nje tu ya kama kiongozi wetu ni zaidi ya baba kwetu na ni mwanafamilia mwenzetu. Kwa hiyo tumeguswa sana na tunaomba tukabidhi mchango wetu wa rambirambi. Poleni sana.
Asante, asante. Nikaribishe maafisa usafirishaji Mwembe Trafiki, umoja wa waendesha pikipiki, karibu mahali hapa, tawi la Simba Mbela B, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenu ni mwakilishi wa kituo cha Mwembeni na umoja wa chama cha waendesha pikipiki wilaya ya Misungwi. Kwa masikitiko makubwa tumepokea msiba huu toka tarehe 6. Tuko hapa kuomboleza pamoja na familia ya Mr. Muganyizi. Mr. Devota Lutunda ni mwanachama wa kituo chetu, lakini tumepokea majonzi haya ya kijana wetu, mdogo wetu Mr. Kenneth. Kwa pamoja niko hapa nikimwakilisha mwenyekiti wetu wa mkoa, mwenyekiti kitaifa na mwenyekiti wa kanda. Niseme tu machache. Na wapeni pole sana kwa msiba huu, nikiwakilisha wanachama wote wilaya ya Misungwi na mkoa wa Mwanza kwa jumla. Mr. Muganyizi, pole sana familia yako. Tutakuja kuwashika mkono wa pole siku ya Jumapili katika familia hii. Asanteni.
Asante sana. Tunaendelea kupokea Best Family, karibu. Familia ya Pokelo, karibu. Kikundi cha Kiwamami, karibu. Asante.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Wasalamu alaikum. Mimi naitwa Evaristi Simoni Ngasa, makamu mwenyekiti tawi la Simba Damu Bela B. Tumekuja kumshika mkono mwanachama mwenzetu na mlezi wetu, kiongozi wetu Muganyizi Feruzi. Tunaungana na wengine kama wengine walivyotoka kusema hapa kwamba tunaungana na familia na watu wote kuomboleza msiba wa ndugu yetu huyu. Pole yetu ya rambirambi yetu tutaitoa baadaye.
Asante. Anayefuata kiongozi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Msafiri Charles, mwenyekiti wa kitongoji cha Mtukula Kaseme A. Mimi huyu kijana nilikabidhiwa mimi, tukio lililotokea kule alikuwa katika kitongoji changu. Kijana huyu baada ya kufika pale nilikabidhiwa mimi kama mwenyekiti wa kitongoji kwa ajili ya kuwa naye ukaribu kwa sababu ya kazi mbalimbali ambazo tulikuwa tunazifanya katika mgodi ule. Lakini sambamba na hayo, mimi nipende tu kutoa pole kwa familia ya Bwana Muganyizi pamoja na waombolezaji wote tuliokusanyika hapa. Kulingana na huyu kijana tumeishi naye muda mrefu sana, takriban ya mwaka mmoja na kitu. Niombe tu kwamba kulingana na muda tumekuja kumshika mkono pamoja, tumekuja takriban kama ya watu 60 kwa ajili ya basi.
Pole. Asante. Charity Group nimewaona. Natamani kila kundi nilikitaja liwepo mahali hapa ili tusichukue muda mrefu.
Mimi niko kwa niaba ya kikundi cha Charity. Mama wa kijana ni mama mwenzetu, tunawapa pole sana familia. Mungu awe mfariji wenu mkuu. Sa rambirambi yetu tumeshawasilisha kwa familia. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Asante Best Family, karibu.
Zaji, mabibi na mabwana mlioko mahali hapa, nikasema majirani, wachungaji, wazee wa kanisa katika kanisa letu la KKKT, ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Jacqueline Simbeye. Niko kwa niaba ya wanakikundi cha ni kikundi ambacho kipo hapa Misungwi, tunashirikiana pamoja na mama Mheshimiwa Mganyizi. Ni kikundi ambacho kinasaidiana katika shida, lakini sisi kama wanadamu, naomba niseme tu neno moja kwamba kuwatia nguvu kwamba maneno katika kitabu cha Ayubu yanasema kwamba mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke naye siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa tabu. Sisi kama wanadamu tutaishia kuwafariji kimwili. Mungu wetu wa mbinguni aendelee kuwafariji kiroho, aendelee kuwaganga mili iliyojeruhiwa. Tunajua ya kwamba kijana tulimpenda na ilikuwa tegemeo katika familia. Na lambilambi yetu tumeshaikabidhi toka siku ya tarehe 6 tulivyosikia haya matatizo. Niseme tu kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.
Asante sana kiongozi. Familia ya Pokelo kama wapo, karibu.
Napenda kutoa salamu za rambirambi. Bwana Mganyizi anafanya kazi katika eneo la Pokero ambalo ni shamba la Pokero. Wamekuja kumshika mkono.
Asante. Nikaribishe kikundi cha Kiwamam kama wapo, karibu. Wakati huo huo, kwa neema ya Mungu Masawe A wajiandae kiongozi au uwakilishi. Karibu kiongozi.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rajabu Nyamawa, ni mwenyekiti wa kikundi cha Kiwamami, umoja wa wafanyabiashara. Bwana Mganyizi ni mwanachama mwenzetu. Kwa hiyo kwa niaba ya wanakikundi tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa.
Tutumie muda wetu mfupi iwezekanavyo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mayunga Joseph Kasupalala, ni mwenyekiti wa kikundi kwa neema ya Mungu Masawe A. Vile vile ndugu Mheshimiwa Diwani Mganyizi ni rafiki yetu.
Kayombo ambaye ni mkurugenzi wa jiji la Arusha, vile vile ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Misungwi, anasema kwamba
Milele amina.
Asalamu alaikum. Akampenda, akamkazia macho. Mimi kama manager wa Chailoji nipo hapo kuwakilisha wenzangu kwa chochote kitu ambacho Mungu ametujalia, kwa kumpa pole baba yetu kama msimamizi wetu au mlezi wetu. Sina mengi ya kusema tu ya kwamba Mungu ataendelea kuwa nao.
Amina. Asante. Tunaendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uhuru wa Yesu. Asalamu alaykum. Familia ya ndugu yetu Mganyizi, kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, lakini kwenye kipindi hiki ni wagombea, ndugu yangu Mganyizi pamoja na kanisa, jamii ya waheshimiwa madiwani wamekuja kutoa pole kwa kuondokewa na kijana wetu Ken. Tunayo imani kwamba ardhi imempoteza Kenneth, lakini mbingu imeongeza malaika. Faraja yake ya Mungu iwe pamoja na familia. Niombe waheshimiwa madiwani kwa umoja wenu msimame, walau ndugu yetu Mganyizi aone mko pamoja naye.
Mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Poleni sana.
Barikiwe. Asante.
Alikuwa ni kijana mzuri kuanzia utotoni tulipokuwa tunaishi pamoja. Alikuwa ni mtu mwenye upendo, mtu mcheshi na mtu anayejituma sana.
Ajiandae.
Bwana Yesu asifiwe.
Kiongozi, mwenyekiti na katibu Chama cha Mapinduzi wilaya ya Misungwi. Karibu kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu watumishi wa Mungu, familia ya Mganyizi na waombolezaji wote, tungependa kuchukua na fursa hii kuwapa pole sana familia ya Mganyizi kwa kupoteza kijana wetu. Basi tunaombea tu Mwenyezi Mungu aweze kuwafariji na kuwapa uwezo wa kuvumilia pigo hili kubwa. Kijana ametangulia mbinguni, yuko mahali ambapo machozi yote hufutwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Uhuru wa Yesu. Baba mchungaji kiongozi pamoja na viongozi wa dini mlioko mahali hapa, kakangu Mheshimiwa Mganyizi, Mama Mganyizi, watoto wa familia, lakini wanafamilia wote, Nitambue kamati ya siasa na wanachama wote walioko mahali hapa. Nitambue Nzengo na wananchi wote walioko hapa. Bwana Yesu apewe sifa tena kwa mara nyingi. Familia ya kakangu Mheshimiwa Muganyizi, kwanza tunapenda kutoa salamu za pole sana Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na kamati ya siasa. Kweli tulipokea msiba huu kwa masikitiko, lakini kama msemaji aliyetoka hapa alisema katika Ayubu ile 14 mstari wa kwanza, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, nazo zimejaa taabu. Tunatambua mtoto wetu Kenneth katika maisha yake amepitia harusi yake ya kwanza ya kuzaliwa, lakini pia kabla hatujapokea harusi yake ya pili, basi amekwisha yeye Mwenyezi Mungu kumpenda zaidi. Sisi tunachojifunza ni nini? Tumejifunza ni nini kakangu Muganyizi, jinsi ambavyo umeweza kuishi na jamii. Salamu za rambirambi zinazokuja ni ishara tosha kwamba umekuwa ni mtu wa watu, umeshiriki na watu katika matatizo haya. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo tunaendelea kukushukuru sana katika maisha yako pia ni kuona watumishi wa Mungu wako mahali hapa. Ni kazi ngumu kuona watumishi wa Mungu wako mahali hapa. Tumejifunza na Mungu aendelee kukutia nguvu wewe na familia, lakini pia kwa watu.
Ndio tunapoenda kuhitimisha sehemu ya utambulisho, lakini vile vile kwa ajili ya salamu za lambilambi. Basi wale mliochelewa.
Shukuru sana kwa ajili ya ratiba ambayo imeendelea, lakini kipekee sana tunawashukuru nyote, na hasa kabisa tukiwashukuru viongozi wa serikali, viongozi wa chama, viongozi wetu wa dini kutoka madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali, na sisi sote ambaye tumejumuika katika msiba huu kuwafariji familia ya wapendwa wetu. Tunawashukuru sana kwa kutukimbilia na Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nifanye utambulisho mfupi kabla hatujaendelea na ratiba nyingine. Kwa itifaki ya serikali na viongozi wa chama walishatambulishwa, tunashukuru. Lakini pia viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana kwa kutukimbilia katika msiba huu. Lakini mbele yetu tunaye viongozi, naomba niwatambulishe, pengine tutapata nafasi ya kushiriki pale kanisani. Kipekee kabisa tunaye mchungaji wetu mstaafu, mzee wetu amekuwa hapa muda mrefu, Mzee Mpinga. Karibu baba, utusalimie. Asante. Lakini pia tunaye wachungaji ambao wameshapita katika usharika wetu, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, waliofanya kazi hapa Misungwi na marafiki kabisa wa familia hii. Naomba nimtambulishe kwenu Mchungaji Ezron Bekelu. Karibu baba, utusalimie. Asante. Lakini pia tunaye Mchungaji Madu ambaye ndiye aliyenikabidhi kijiti hichi katika usharika huu mwaka huu. Karibu baba, utusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Wala Muganyizi na mama mwimarike, musitikisike, endeleeni mbele na amani ya Kristo endelee kuwahifadhi. Amen.
Asante. Lakini pia tunao wainjilisti wa mtaa wetu wa usharika wetu, karibuni mtusalimie kwa pamoja. Asante. Tunaye mwinjilisti pia ambaye tumefanya naye kazi, karibu tusalimie pia. Yeye sasa yuko usharika mwingine wa Buzuruga, naye ameona ni muhimu kuja kutufariji. Asante. Tunaye katibu wa usharika, naomba utusalimie. Asante. Tunao wazee wa kanisa, karibuni popote mlipo, msimame mtusalimie. Asanteni sana, asanteni sana. Tunawashukuru sana viongozi wa jumuiya, tunajua mmefanya kazi kubwa tangu msiba umetokea mahali hapa. Tunatambua kile mlichofanya na Mungu awabariki. Lakini pia kanisa, pia kama kanisa letu tuna msiba mwingine, Pale kwa mzee wetu Edson, na kesho tutakuwa na tukio kama hili la kumpumzisha mzee wetu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutukimbilia na tunaomba muendelee kutuombea katika kipindi hichi kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, sasa tunakaribia kabisa kuelekea na kwenye ibada.
Kama kijana wetu, lakini tutalala katika mazingira gani? Na kusihi na kukuomba kupita kwetu kwenye jeneza hili kukawe ni elimu ya kipekee kabisa, tukapate kujirudi kwako, tukapate kwenda kutengeneza maisha yetu, ili na sisi tutakapokuwa tumelala basi tulale katika mikono yako yenye huruma na iliyo na upendo. Naweka ratiba hii tukiamini ya kwamba wewe ukiwa pamoja nasi hakuna jambo litakaloshindikana, yote yatawezekana.
Tunaomba wale watu ambao wahagi hapa tunaweza kuanza kutangulia kule kanisani.
Yangu tatembea na wewe, niyo niongoze safari.
Ufanye imara agano, ufanye imara agano, e Bwana, e Bwana, e Bwana we. Ufanye imara agano, ufanye imara agano, e Bwana. Fanya imara agano nami ewe Bwana. Ufanye imara agano, Yesu. Ufanye imara agano, e Bwana. Tangulie Bwana, tengeneza palipo paruzwa, oh Bwana, nisaidie. Ufanye imara agano, ufanye imara agano, e Bwana. Kama ulivyotembea nami, tembea na wana wa wanangu. Kama ulivyonibariki, bariki na uzao wangu. Kama ulivyonilinda, ulinde na taifa langu. Kama ulivyonisimamia, simamia kazi za mikono yangu. Ufanye imara agano, ufanye imara agano, e Bwana. Ufanye imara agano, Yesu. Ufanye imara agano, e Bwana. Vunja vunja pande milango ya shaba. Ufanye imara agano, e Bwana we Bwana. Ufanye Yesu, agano, e Bwana. Kama ulivyoniongoza, ongoza na kanisa lako. Kama ulivyoniponya, uponye na nyumba yangu. Kama ulivyoniinua, inua na uzao wangu. Wasiabudu miungu mingine ila Mungu mmoja Jehova. Wasitafute nguvu kwingine isipokuwa kwako tu. Ufanye imara agano, ufanye imara agano, e Bwana. Ufanye imara agano, Baba, Yesu, Yesu, e Yesu, Yesu. Nipe hazina za gizani na mali zilizofichwa. Ufanye imara agano, Namthibitisha duniani, rafiki wa kweli ni Mungu tu. Namtangaza kwa mataifa, mpenzi wa kweli ni Baba. Kwa niliyoyapitia jana, mbona mimi leo nisingekuwepo? Nathibitisha kabisa, bila Mungu mimi ningeshapotea. Nimemuhakikisha kwake niko salama kuliko kokote. Mimi nimemthibitisha kabisa, ananipenda zaidi ya chochote. Nimemuhakikisha ametangaza ushindi kwangu daima. Oh, yo, yo, yo.
Karibuni, karibuni, kuna nafasi pale familia. Karibuni, kuna nafasi zenu ziko mahali pale.
Mtakatifu. Amen. Naomba tukae kwa Shalom. Karibuni kwa wimbo mmoja, alafu baadaye kwaya kuu wimbo mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kubwa kwa kuwa ndugu yetu, mtoto wetu Kenneth ametwaliwa kutoka maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele za Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba pamoja hivi maneno yake. Kisha mtu mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha kama usingizi, asubuhi huwa kama msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunishwa kama wengine wao wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye, kwa kuwa tuambie haya kwa neno la Mungu. Bwana Sisi sote tulio hai, tuliosalia, na hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tulioko mbele yenu ni wadada wa marehemu. Tunaletea historia fupi ya marehemu. Kuzaliwa. Kenneth Muganyizi amezaliwa Kuzaliwa. Kenneth Muganyizi Leonard amezaliwa tarehe 26 mwezi wa 11 1999 katika kituo cha afya Mitindo Misungwi majira saa 12 jioni siku ya Jumamosi. Ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto watatu katika familia ya Bwana na Bibi Muganyizi Leonard. Ubatizo. Kenneth Muganyizi Leonard alibatizwa tarehe 23 mwezi wa 9 2001 Misungwi katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi Mashariki ya Ziwa Victoria. Elimu. Nasari 2006 mpaka 2007, shule Usagara Primary and Primary, Usagara Pre and Primary School. Primary 2008 mpaka 2014 Kibeta Primary School Kagera, na baadaye alihamia Alliance Primary School Mwanza. Sekondari kuanzia 2015 mpaka 2018 alisoma shule ya Alliance Boys Secondary School Mwanza. High level 2019 mpaka 2021 alisoma shule ya Sengerema Boys High School Mwanza. University kuanzia 2021 mpaka 2024 alisoma chuo cha uhasibu IAA Arusha. Kazi mwezi wa 9 2024 mpaka tarehe 4 mwezi wa 10 2025 alianza kusimamia shughuli za familia kwenye machimbo ya dhahabu Katoro Tembo Mining. Alikaa huko takriban mwaka mzima mpaka umauti unamfika siku ya Jumamosi majira saa 12 jioni tarehe 4 mwezi wa 10 2025. Mwisho. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Mungu hawabariki.
Kaini anamwamkia ndugu yake na kumuua. Kwa hiyo asili ya dhambi, asili ya mauti ni dhambi. Asili ya mauti ni dhambi. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo ambaye yeye amefanyika limbuko la wote waliolala. Yeye aliyeshinda kifo na mauti. Hata sisi leo tunao ushindi ya kwamba tunashinda katika hili. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, neno hili tulilolisoma kutoka waraka wa Yakobo, mwandishi anatoa onyo kwa wale wanaopanga maisha yao, tena kwa majivuno akisema, leo au kesho nitafanya jambo fulani, kwa ujasiri na kwa kujivuna. Lakini anatukumbusha ya kwamba maisha haya tunayoishi hapa duniani yanapita, yana muda, kwamba kesho si ya kwetu, kesho ni ya Mungu. Tunapotafakari misiba, tunapotafakari kifo cha mpendwa wetu, nimetangulia kusema alikuwa na maono, alikuwa na matumaini, alikuwa na ndoto kama wewe ulizokuwa nazo, lakini hakujua nini kitatokea leo, hakujua kesho yake ni kama moshi. Tunaomba sana Faraja ya pekee kwa ajili ya familia hii. Wafariji Roho Mtakatifu kwa mapaji yako, wafariji katika giza la maswali mengi walionayo. Ufariji kanisa lako na sisi sote, utupe neema ya kuendelea kuzihesabu siku zetu ili tuweze utakapotuita tukulaki kule mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tulioko nje ndio zamu yetu ya kuaga sasa, kutoa heshima zetu za mwisho. Mstari huko ulioko nje kabisa, wazee wa kanisa tunaomba tuongoze huko. Ni wakati wa kutoa heshima za mwisho. Tuongoze. Asante sana. Karibuni tuongeze mwendo kule nyuma, mstari uongezeke. Kuna ngazi kidogo hapo, shuka, fika na faraja yako. Mstari uongezeke huko nyuma. Asante sana. Karibuni. Huko mwingine.
Waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Kwa kushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kutuokoa, utuhurumie kwa kutukubali na kumkubali na huyu ndugu yetu Kenneth katika ubatizo takatifu kuwa mtu wako na mrithi wa ufalme wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao utujalie sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata huyu ndugu yetu Kenneth tunamweka katika mikono yako yenye huruma na kushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyopokea kutoka kwake. Tunaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tunaombea baba, mama, ndugu, jamaa na marafiki na kanisa lako takatifu. Wasaidie ili waweze waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Tunakusihi hata kwa ajili ya sisi sote, uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu na yaliyo katika nchi, sio katika yaliyoko katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Utusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu. Tulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushika majaribu ya kila aina. Utujalie amani iliyo imara na kufahamu ya kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakapofunuliwa kwetu. Twakushukuru hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele ya uso wako. Umwandalie pamoja na sisi sote tufikie mwisho mwema. Utujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukiilinda imani, hivyo tuwe tayari saa ya kuja ya kufa kwetu na ya mwisho katika tumaini hili lililo kuu na lililo hai, kwa kutangazwa na wewe katika maisha ya milele kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mtakatifu. Amen. Sasa wapendwa wetu, tuchukue mwili kumpeleka katika nyumba yake sasa.
Namthibitisha duniani, rafiki wa kweli ni Mungu tu. Namtangaza kwa mataifa.
Kifo, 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 kifo. Nuru imepotea mbele ya tuoni kiza, kila kona machozi, masikitiko. Nafsi za nyong'onyea, huzuni moyoni unaumiza. Kitabu kizuri no kurasa ya mwisho. Vizuri ya vitu. Kifo, kifo, kifo. Kifo, kifo, kifo. Nuru imepotea mbele ya tuoni kiza, kila kona machozi, masikitiko. Nafsi za nyong'onyea, huzuni moyoni unaumiza. Kitabu kizuri no kurasa ya mwisho. Vizuri ya vitu.
Egemea mpaka kufa 372.
Bwana Yesu asifiwe. Ukurasa wa 461 katika utaratibu wetu wa ibada.
Tunaomba koleo lingine kama lipo.
Si wote watupe tu baadhi yao.
154 inataka kuingia wakati wanaendelea. Ninataka kuingia mjini kwa Mungu, nitashinda, nitakaza mwendo nifike. Nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu unaniambia uningoje. Naitwa na Yesu Kristo, 155, ondokeni tunaitwa. Ondokeni tunaitwa na walinzi walio mnarani, Yerusalemu akawe. Ni usiku wa manane, yuaja Bwana.
Yenu pia. Naomba wazazi wapakiwe shada pia. Jumuiya ya upendo, jumuiya ya upendo tafadhali. Naomba msogee kwenye mashada hapa. Niombe baba na mama. Viongozi wa kanisa wanaweka shada. Jumuiya ya upendo tayari mmeweka. Sasa ni baba na mama. Baba na mama. Wakati huo, wakati baba na mama wanaweka shada, dada na wadogo wa marehemu, naomba wadogo zake pamoja na dada zake wapewe shada, waweke kwa pamoja. Lakini wakati wadogo zake wanaweka, bibi na babu wa marehemu wakiongozwa na Mama Josephina. Mama Josephina, naomba uwe karibu. Dada na wadogo wa marehemu wanaweka shada sasa. Asante. Bibi na babu wa marehemu wakiongozwa na Mama Josephina. Bibi na babu sogee karibu. Mashangazi hawa wakiongozwa na Mama Janet, wakiongozwa na Janet tafadhali. Mashangazi, wakati mashangazi sasa wanaweka. Mashangazi, naomba muweke shada lenu pale. Asante. Wakati huo baba wadogo wakiongozwa na Julius kwa pamoja, naomba msogee pale pia muweze kuweka shada. Baada ya baba wadogo, niombe mama wadogo wakiongozwa na Ade wawe karibu. Tuweke wote kwa pamoja. Mama wadogo pia tuwe karibu, kiongozwa na Ade.
Kila kona machozi, masikitiko,
Asante baba wadogo. Mama wadogo pia, wajomba wakiongozwa na Amon, wajomba wa marehemu wakiongozwa na Amon.
Kitabu kizuri ndo kurasa
Wajomba tafadhali, wajomba kwa umoja wetu tuweke shada. Naomba tuwape mashada hapo, tutayarudia tu. Baada ya wajomba, naomba dada na kaka wa baba mkubwa wa mama wa marehemu. Asanteni kaka na dada.
Kila kona machozi, masikitiko,
Baada ya wakwe, naomba familia ya Mr. and Mrs. Medad au MGS tafadhali.
Baada ya familia hiyo, familia ya Cairo shada tafadhali, ili tuende na zoezi hili kwa haraka zaidi. Baada ya familia ya Medad, tafadhali familia ya Cairo. Baada ya wafanyakazi wenzie, wazazi wa ubatizo, wazazi wa ubatizo wa marehemu. Baada ya wazazi, naomba familia ya ndugu Peres Kayombo pia
Nuru imepotea mbele ya tuoni giza, kila kona machozi, masikitiko.
wapewe shada. Akiwa mwenyekiti wa kitongoji cha Old Misungwi naye akiwa karibu.
Nafsi za nyong'onyea, huzuni moyoni unaumiza. Kitabu kizuri ndo kurasa ya mwisho.
Mwenyekiti kitongoji cha Misungwi B, mwenyekiti kitongoji cha Old Misungwi pia awe karibu. Mwakilishi wa Nzengo kijiji cha Tembo, mwakilishi wa Nzengo kijiji cha Tembo, Tuaka Group, Kiwamami Group, tafadhali mwe karibu. Baada ya Tuaka, Kiwamami Group mwe karibu.
Nuru imepotea mbele ya tuoni giza, kila kona machozi, masikitiko.
Simiyu Group pia mwe karibu. Simiyu
Nafsi za nyong'onyea, huzuni moyoni unaumiza.
hao ni Tauka, asante. Kiwamami, Simiyu, Simiyu Group, naomba Simiyu Group, Simba Group kutoka kule Mbela, Simba Group, mwakilishi kutoka Simba, mwakilishi yoyote aliyesoma na marehemu.
Kitabu kizuri ndo kurasa ya mwisho.
Asante mwakilishi, pata shada pale uweke.
Kifo, nuru imepotea mbele ya tuoni giza, kila kona machozi, masikitiko.
Wana Yanga hawajataja tawi, mwana Yanga yoyote.
Nafsi za nyong'onyea, huzuni moyoni unaumiza. Kitabu kizuri ndo kurasa ya mwisho. Vizuri ya vitu kifo, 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 nuru imepotea mbele ya tuoni giza, kila kona machozi, masikitiko.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu,
Nafsi za nyong'onyea, huzuni moyoni unaumiza.
nipo hapa kwa ajili za familia.
Kitabu kizuri ndo kurasa ya mwisho.
Ninawashukuru sana ninyi nyote ambao mmeweza kushiriki kwa njia moja au nyingine katika kumsindikiza mwanangu kwenye safari yake ya mwisho.
Kifo,
Lakini ninachukua fursa hii kuwashukuru wale wote ambao walitusaidia sana kuhakikisha mwanangu anapatikana alipokuwa amezama kwenye maji.
kifo, nuru imepotea mbele ya tuoni giza, kila kona machozi, masikitiko. Nafsi za nyong'onyea, huzuni moyoni unaumiza. Kitabu kizuri ndo kurasa ya mwisho. Vizuri